Kuna mambo kama matano yanayovuta vita. Andika, kuna mambo kama matano yanayovuta vita. Kuna mambo kama matano yanayovuta vita. Jambo la kwanza linalovuta vita ni hatima. Yoyote mwenye hatima ni mtu mwenye vita. There is no way you can have a destiny. Kwa sababu hatima ni mwisho wa utukufu unaopaswa kuufikia. Pale kwenye hatima ndo mahali ambapo utavikiwa taji. Pale kwenye hatima ndo mahali ambapo unamalizia mbio zako. Na Mungu ameahidi kwenye kila mwisho, anasema ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo sana, lakini mwisho wako ungefanyeje? Ungeongezeka. Maana yake tunapoongelea hatima, tunaongelea mtu kufikia mahali penye maongezeko, mtu kufikia mahali penye ustawi, mtu kufikia mahali penye mafanikio, mtu kufikia mahali ambapo jina lako litakuwa limekuwa likaenda kila mahali duniani. Kila mwenye hatima ni mtu mwenye vita. Kuna vita unapigwa sio kwa sababu wewe, sio kwa sababu eti wewe. Kuna mwingine anasema mimi hata sijafanya chochote, nashangaa tu napigwa vita, nashangaa tu wananichukia, mimi hata sijafanya chochote. Mtu wa Mungu hujafanya chochote, lakini kuna kitu unacho. Kuna kitu unacho. Kuna hatima unayo. Na lazima pia ujue kutofautisha maadui wa hatima na maadui wa vile vitu vingine ambavyo nitakwambia vinavyovuta vita. You must know how to differentiate them, ili hata namna unavyodili nao. Maadui wa hatima, vita yao na wewe aishi mpaka siku unaondoka hapa duniani. Aishi. Hiyo ni unended. Aishi. Samueli wa pili sura ya 3 ule mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Vita ya hatima aishi. As long as unataka kufikia viwango fulani rohoni, unataka jina lako likue, unataka Tanzania nzima ikusikie, unataka kuihudumia Afrika nzima, unataka nyimbo zako zipenye, unataka vitabu unavyoandika viende, as long as hilo wazo bado unalo, hii vita inazidi kuendelea. Na hii vita hata ukisarenda ukasema sasa mimi bwana nimeamua kuachana na hatima, ni dini na mambo mengine, hata ukisarenda adui akubali mpaka amekuua. Soma Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasemaje? Basi kulikuwa na vita siku nyingi. Sema siku nyingi. Sema siku nyingi. Sema tena siku nyingi. Amesema siku ngapi? Siku ngapi? Siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Hawa wote kuna hatima moja walikuwa wanaigombania. Sauli alikuwa ni mfalme, Daudi alikuwa ndo anaelekea kwenye ufalme. Na anasema as long as Daudi anataka kuelekea kwenye ufalme, vita ilikuwa inaendelea. Kujisaulisha kwamba haupo kwenye vita haimaanishi kwamba hutapigwa vita. Kunyamaza kwamba adui anakushambulia na wewe unasema nimeamua kunyamaza haimaanishi kwamba hautapigwa vita. Unakuja unaniambia mchungaji, mimi mbona kama napigwa vita sana? Majirani zangu wote pale wananichukia. Mtu wa Mungu, wewe una hatima. Na unataka eti uje nikuombee ili wasikuchukia. Niambie nikuombee hiyo hatima ife. Ukiniambia hivyo, kwa sababu hiyo ndo namna ya kuondoa vita. Vita ya hatima huwa haiishi leo. Ni vita ambayo inaendelea mpaka mwisho. Kwa Kiingereza anasema there was a very long, anasema there was a war for a very long time between the house of Saul and the house of David. Anasema in the house of David waxed strong, na nyumba ya Yakobo wakaendelea kuwa dhaifu. Anasema now there was a long war. Sio tu vita iliyokuwa kwa siku nyingi. Ilikuwa ni vita inaendelea, vita yenye mwendelezo. Mwambie mtu mmoja, vita ya hatima ni vita endelevu. Nimekuambia mtikise vizuri hiyo, mtikise vizuri hiyo, vita ya hatima ni vita endelevu. Mwambie ukichoka adui yako hajachoka. Na sikiliza, anasema kadri siku zilipokuwa zinazidi kwenda, Sauli ni aina ya watu walio na nani kama shetani, kwa sababu Sauli roho mbaya ilikuwa inamuingia. Nataka nikuonyeshe roho ya shetani inafanya kazi. Shetani hata kama niweke kwa Kiswahili, niweke kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza anasema but David waxed, maana yake alikuwa anazidi kutanuka. Daudi alikuwa anazidi kuwa na nguvu na kuzidi kuwa na nguvu. Na nyumba ya Sauli anasema alikuwa Sauli anaendelea kuwa weak, weaker and weaker. Anaendelea kuwa dhaifu na kudhoofika zaidi. Shetani anaweza akawa anajua kwenye hiyo vita anazidi kuwa dhaifu kadri anazidi kushindana na wewe, lakini hakuachi. Pepo mchafu amtokapo mtu huwa anaenda anapumzika. Ndio tabia ya shetani. Hata wakati wa Yesu alikuja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akamwacha kwa muda. Baadaye akaona safari ile nimwendee akiwa mlimani, safari acha nimwendee kwa njia ya Petro. Petro akamchukua Yesu kwa mara ya kwanza, hajawahi kufanya hivi mtume Petro. Akamvuta pembeni. Hii ni vita inaendelea. Unajua kuna watu umejizungushia, unawaamini, na usipojua ya kwamba uko na vita na nani, unaweza wakati mwingine unashambulia watu, kumbe sio watu, ni roho ilimuingia huyo mtu akakupiga hilo tukio. Kuna wakati utamshambulia Petro, kumbe Petro ni mtu anayekupenda ambaye ataendeleza huduma ulionayo.
Ila kwa wakati huo tu Petro bila kujua kuna namna shetani alimuingia, akaongea kitu ambacho hata yeye hajui aliongea nini. Vita ya hatima. As long as ni vita ya hatima, shetani atakuja hadi kwa marafiki zako. Atawaingia marafiki zako ili kwa namna moja au nyingine wakushawishi uachane na hiyo hatima. Shetani alipoachana na Petro, alipokemewa, akurudi tena kwa Petro. Akatafuta mwingine. Nani ambaye nitamtumia? Akaanza kumtengeneza Yuda. Kwanza aweze kuanza kumuibia Yesu. Aweze kuanza kumuibia Yesu, kumuibia Yesu, kumuibia Yesu. Na siku ikafika. Yuda, hivi unajua tukio la Yuda, unamuuzaje mtu ambaye sio mali yako? Wewe nielezee, hata tuseme kama ni mtu unamuuza, unauzaje mtu ambaye sio mali yako? Unajua Yuda naye shetani alimuingia vibaya. Kwa sababu baadaye akili za Yuda zinarudi, mwenyewe anagundua alichokifanya ni kitu ambacho hakieleweki. Unamuuzaje mtu ambaye sio mali yako? Anaenda kule kwa Mafarisayo anaambia, mtanipa nini mimi niwauzie huyu ndugu? Masuala ya hatima. Vita ya hatima ni vita ambayo haina mwisho. Siku itakapoisha ni siku ambapo kama Yesu alivyokuwa pale msalabani, akiwa pale msalabani akasema imekwisha. Na aliposema imekwisha, baada ya hapo akaondoka. Siku utakapoondoka ndio vita ya hatima inaisha. Sauli alikufa, lakini nyumba yake bado ilikuwa na ushindani na nyumba ya Daudi. Unaweza leo kaua pepo la malaria, kesho likaja lingine. Ni vita ya hatima. Nikikusomea Biblia nikakuonyesha watu waliokuwa na vita ya hatima ni wengi mno. Kwa jambo la kwanza ambalo nimekwambia la vuta vita nini? Hatima. Utashangaa. Unajua ungezaliwa kwenye kipindi cha Musa. Kuna wengine hapa naamini wangezaliwa wanaume, wangezaliwa kipindi cha Musa wasingekuwepo. Kwa sababu umezaliwa na mtu alibeba hatima kubwa, hatima ambayo hawajui sasa iko wapi rasmi. Kwa hiyo inabidi waue. Kwa hiyo tungekuwa hatuna watu wengi hapa ninavyoangalia. Tena hivi unasinzia kwenye mkesha. We hivi unasinzia kwenye mkesha? Hatujafika hata saa 8. We mapema sana. Yaani we ungezaliwa pale pale, wangekulia pale pale leba. Tafsiri nyingine, kuna watu wengine wanateseka kwenye maisha kwa sababu ya aina ya watu waliozaliwa nayo kwenye hayo majira. Kuna kusudi hao watu wamebeba ni kubwa mno kiasi kwamba linataabisha hadi watu wengine kwenye hicho kizazi. Yesu anazaliwa naye, jambo lile lile lililotokea kule linatokea tena kwenye kizazi chake. Vita ya hatima. Na angalia ukubwa wa hatima moja. Shetani yuko tayari kusacrifice hatima nyingi kwa sababu ya kuitafuta hatima moja. Hatima yako ni kitu cha thamani mno. Kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako ni kitu cha thamani mno. Na ndio maana shetani anakipiga vita. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kila hatima imebeba mwisho wa utukufu, si ndio? Na maana yake kwenye mwisho wa utukufu Mungu atatukuzwa. Shetani hataki Mungu atukuzwe. Shetani anataka kubeba utukufu wa Mungu. Tangu mbinguni vita yake na malaika wenzake ilikuwa ni vita, wanapambana nani ambaye atachukua nafasi ya Mungu. Na ujinga wa shetani, shetani anafikiri Mungu amekuwa Mungu kwa sababu ya kiti. Hivi unajua kinachomfanya Mungu awe Mungu sio kile kiti cha enzi ambacho kimekaa pale. Kwa sababu hata leo nikikuchukua nikaenda kukalisha pale kwenye kile kiti, shetani anakupindua baada ya dakika 5. Kinachofanya Mungu awe Mungu sio kwa sababu ya kile kiti. Yaani sio kiti kinachofanya Mungu awe Mungu. In fact kiti ndio kinamhitaji Mungu, sio Mungu anahitaji kiti. Hata sasa hivi wewe tukikuweka kwenye kiti cha Mungu pale utawale dakika 5 tu, ukapokea maombi ya watu kutoka kule kwa Wanyakyusa, ukapokea na mengine kutoka kule Tanga, ukasikia jinsi ambavyo watu wanaomba na jinsi ambavyo Mungu anavumiliaga kucheka hata wakati mwingine anaposikia prayer point za watu. Kwa sababu na mwingine sasa hivi mzazi wake anapitia vita ya hatima. Kwa hiyo sasa hivi yuko somewhere anamwombea mzazi wake afe, na Mungu anasikia maombi. Na mwingine amekaa mahali sasa hivi anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, hivi kweli upo? Mbona mimi sipati kazi? Hata ukipewa dakika chache za kutatua tu matatizo ya wanadamu, acha na kushughulikia mazingira na kila mifumo ibaki kwenye hali yake ya kawaida. Jua, sijui mwezi, mvua, vipindi hivyo viendelee kwa kawaida. Ukapewa tu dakika chache ya kushughulikia matatizo ya wanadamu. Musa alipewa tu wana wa Israeli. Baba mkwe wake akaja akamwambia, ndugu, ukiendelea hivi utadhoofika. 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 Mungu akikupa nafasi yake utadhoofika. Ndio maana pia kama hutaki nafasi yake usitake utukufu wake. Na huu utukufu naongea ni ule wa kupokea ibada kutoka kwa watu. Kupokea ibada, usikubali watu wakakusujudia, usikubali watu wakakuinamia. Mungu anapenda uwe na utukufu wake akikupa yeye, sio watu wakikupa. Watu wakikupa utaingia kwenye uadui na Mungu. Ila Mungu akikupa, yeye anakupa kwa sababu kuna kazi unatakiwa kufanya nao. Na in fact kila mtu aliye hapa kuna utukufu wa Mungu umewekwa juu ya maisha yako. Na ndio maana shetani moja ya vita anaileta ya dhambi ni kwa sababu anataka upunguze utukufu. Anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Maana moja kitu shetani akitafuta ni kupunguza utukufu wa Mungu mpaka umeisha ili akuue vizuri. Vita ya hatima. Unapopigana vita ya hatima, jambo lingine la pili Lazima uhakikishe unamjua adui yako vizuri. Kwa gharama zote kwenye vita ya chakula, usije ukakubali ofa yoyote shetani atakayokupa. Hata kama ni ofa inaonyesha ya kwamba utapata vitu vyote vilivyo ulimwenguni. Don't agree. Katika vita ya hatima, shetani akikwambia nenda kushoto usiende, nenda kulia. Fanya kinyume na kile ambacho shetani anakuambia. Akikwambia kaa chini usikae, simama. Shetani hata akichukua ukweli akauongea, tayari huo umeshaanza kuwa uongo kuanzia hapo. Kwa sababu ni baba wa uongo, hasemi ukweli. Jambo la pili linalovuta vita, anytime you are anointed, muda wote unapopakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kuliendea jambo fulani, huo ni muda ambapo vita inaanza. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Daudi alikuwa na vita nyingi, sio na Sauli tu. Vita na Sauli ilikuwa ni vita ya hatima, wanagombania kiti cha enzi. Na Daudi alikuwa mstaarabu. Daudi hataki kumuua Sauli, ila Sauli yuko tayari kumpiga hata mkuki. Hata kama hutaki kuua, kuwa makini usije ukauawa. Daudi alikuwa anajikuta Msamaria kwenye vita ya hatima. Anapata nafasi ya kumuua Sauli. Sasa sisemi kwamba alifanya vibaya, lakini najaribu tu kuongelea mtu ambaye unapaswa kuua. Bwana ameshakwambia nenda piga ua, piga ua. Alafu wewe unaenda unasema da, Mungu wa rehema, mrehemu. Mrehemu yupi? Mungu amekwambia ua, alafu wewe ndo unaanza kumuelekeza cha kufanya. Piga. Sema piga. Kwa sauti, kwa sauti ya mamlaka, kwa sauti ya mamlaka, mpaka kule nyuma, piga. Mungu akisema piga unafanyeje? Piga. Sauli, moja ya kosa alofanya, aliambiwa piga, hakupiga. Akachagua vile anavyotaka. Akachagua na kwenda nao. Na baada ya hapo Mungu anasema, Sauli, ulichokifanya kuanzia leo nimekuchukia. Nitatafuta mtu mwingine awe mfalme juu ya Israeli. Anasema kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Mungu anaongea, Mungu akikwambia piga, usilegeze, piga. Akikwambia vunja, vunja. Akikwambia ngoa, ngoa. Vita ya pili ni vita ya pale unapopakwa mafuta na Mungu. Nikisema kupakwa mafuta na Mungu ni unatengwa kwa ajili ya jambo fulani. Anasema na hawa Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta awe mchungaji wa zoni. Hey, vita ikaanza. Waliposikia wamemtia Daudi mafuta ya biashara, vita ikaanza. Anasema Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi, naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Vita ilitokea kwa sababu gani? Mafuta yalikuja juu ya Daudi. Mafuta yalikuja. Kuna uwezesho ulikuja juu ya Daudi. Kuna nguvu ya Mungu ilikuja juu ya Daudi. Kuna neema ilikuja juu ya Daudi. Mara zote ambapo neema inaachiliwa, nguvu ya Mungu inaachiliwa. Usifikiri ya kwamba nguvu ya Mungu itakupeleka tu kwenye kufanikiwa. Nguvu ya Mungu kila inapokuja, kuna watu wanasubiria upate nguvu waanze vita na wewe. Kuna watu wana tabia za Kifilisti, wanasubiri siku wakisikia umechumbiwa, bato inaanza. Wakisikia hiyo siku kuna kijana ametokea anaonyesha nia, hiyo ndio siku ambayo bato inaanza. Kuanzia siku hiyo unashangaa ukilala mara unaota uko Mikumi, safari hii ni nguruwe pori anakukimbiza. Kesho yake ukiamka twiga, hatujai kuona twiga anakimbiza mtu. Unaamka unaona twiga anakukimbiza. Unalala tena uelewi, unashangaa babu yako anakuchukua, uko naye tena kule kijijini mnakunywa pombe za kienyeji na umeokoka. Kijana mmoja nilikuwa nasoma ushuhuda wake. Anasema kila alipokuwa anaenda kufanya interview ili apate kazi, siku hiyo ambayo kesho yake anaenda kufanya interview, usiku ataota ndoto na atamuona babu yake kwenye ndoto, na ataona na wale wazee wengine walikuwa kijijini kwao, alafu ataona wamekuja wanakunywa naye pombe za kienyeji. Pombe za kule kijijini kwao. Hebu sema God forbid. Sema Bwana epushia mbali. Akiota hivyo, kesho yake akaenda kwenye interview hapati. Na anaweza akawa amewazidi wote vigezo walioko pale. Hawa watu hawakumzuia asisome, wanamzuia asipate kazi. Hilo jambo likawa endelevu, likawa endelevu. Interview kama 6. Kila kesho ndio anaenda kwenye interview. Hata usiku akisema leo sitalala, kuna muda atasinzia tu, my man of God. Kuna muda atasinzia tu ili wazee waje. Ulishaona wale watu anasema leo silali, anaweka hadi miguu kwenye maji. Wale wazee hawaelewagi miguu kwenye maji wala chochote. Kuna muda kabisa unahisi kama kitu kimekuangukia. Puh. Na usingizi ni roho. Ukijaribu kushinda nayo kimwili itakushinda. Usingizi ni roho. Anasema Bwana akawamwagia watu roho ya usingizi. Kwenye kitabu cha Isaya, roho ya usingizi.
Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Adamu hata angekuwa anajikaza, Adamu alikuwa ni gentleman, ni mtu strong. Sasa mimi najikaza sisinzii. Kwa jina la Yesu sisinzii. Kwa jina la Yesu sisinzii. Utashangaa anafika mahali kwa jina la Yesu. Ulishai kuona wale watu wanaomba, anaombea kitandani. Anaanza Baba katika jina la Yesu, Baba, shindwa shetani, karibu Yesu. Karibu Yesu, karibu Yesu. Baadaye anafika mahali anasema shindwa Yesu, karibu shetani. Alafu anashtuka, Msinifanye ni mimi peke yangu, au upande huu ananielewa. Zamani nakumbuka nilikuwa naomba nikiwa nimechoka, kwa hiyo naombea kitandani. Kuna muda nafika mahali nasema shindwa Yesu, karibu shetani. Alafu mara zote ukisema hivyo, nayo una stop kwanza. Unasema hivi naomba nini? Nilikuwa natafuta, kumbe hadi mchungaji yupo. Basi sikuwa. Bwana asifiwe. In fact sikuwa mimi mwenyewe, Mtume Petro ambaye amekuandikia Petro wa kwanza, Yesu alikuwa anamwamsha na macho yake ni mazito, anamwangalia tu hivi. Anamwamsha mara ya kwanza, Petro amka. Sio hata kwa njia ya ndoto, wala sio kwa njia ya maono. Sio kusema kwamba nilihisi sauti na nita. Petro alikuwa anaamshwa kabisa, anatikiswa tiki tiki tiki. Petro amka. Anaitika. Naam Yesu. Amka uombe. Prayer point ni hii. Yesu akimaliza akaondoka. Petro anaanza. Na Mtume Petro tabia yake iliendelea hata alipofungwa gerezani. Yeye alikuwa anaga mambo mengi. Anavua na shati lake kama iko daa. Anatundika. Akavua na viatu vyake. Petro ni watu ambao yatajisumbukia yenyewe. Ni watu cha kufia nini? Cha kufia nini? Watu aina ya Petro ni watu ambao cha kufia nini? Inawezekana Mungu ameruhusu hili jambo, Mungu labda ana makusudi yake. Mungu ana makusudi yake. Kama Mungu hajakuambia ana makusudi yake, hamna makusudi ya Mungu hapo. Pigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda wote ambapo kuna mwingine unabii ulipokuja kwenye maisha yako. Napoongelea mafuta ni unabii ulikuja kwenye maisha yako. Baba alikaa hapa akasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia mwaka huu hautakuwa wa kawaida tena katika jina la Yesu. Kuanzia unabii ulipokuja, Wafilisti walianza kutafuta. Wafilisti ni aina ya maadui ambao hawashindani na mtu kama hawajasikia mtu amepewa kitu. Kama hawajasikia mtu ametangaziwa kitu. Kama hawajasikia mtu amekabidhiwa kitu. Hawana shida na wewe. Wanaweza wakacheza na wewe. Wanaweza wakakaa na wewe. Unajua kuna marafiki sio marafiki mpaka siku umepata kitu. Ndio utajua kwamba wale hawakuwa marafiki, walikuwa ni maadui zako. Kuna watu wako karibu na wewe sasa hivi kwa sababu hujapata kitu. Pata ndio utawajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Kwa jambo la pili ni hiyo mafuta. Upako wa Roho Mtakatifu unapokuja juu yako, neema inapokuja juu yako, Unapowekewa mikono. Anasema kuanzia leo Isaya tumekutuma labda uende Kenya. Kuanzia siku hiyo wanapigiana simu. Hey, mmesikia bwana yule kijana? Angalieni Facebook. Baba yake amemposti. Baada ya muda unashangaa mbona kama vile Mungu ni muongo, kwa sababu tangu siku ambapo nilitangaziwa kupiga hatua ndio siku ambayo sio hata nilibakia pale nipo, ndio siku ambayo ni kama vile nilianza kurudi nyuma. Nini kimetokea? Kilichotokea, kuna Wafilisti wamesikia umepakwa mafuta, wamesikia umewekewa mikono. Mimi nashangaa mbona mchungaji kila nikifunga ndio vita vinaongezeka. Kuna Wafilisti wamesikia wameanza kufunga. Wakisikia tu wao ndo vita yao haianzi kama hawajasikia kitu. Sema katika jina la Yesu, kila njia wanayoitumia kukusanya taarifa zangu naifunga kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema kila njia wanayoitumia kufuatilia maisha yangu naifunga kwa jina la Yesu. Mara ya pili kwa jina la Yesu. Mara ya tatu kwa jina la Yesu. Na hawatakuona kuanzia leo katika jina la Yesu. Habari zako hazitawafikia wao katika jina la Yesu. Na ziba masikio yao yasisikie habari zako kwa jina la Yesu. Popote ambapo Mungu atakuweka mafuta hawatakuona katika jina la Yesu. Yesu alipopewa zawadi na wale mamajusi, nyota ilipoanza kuonekana, vita ndio inaanza na Herode. Herode anaanza kutafuta uhai wa mtoto. Na sio kila vita utapigana, kuna zingine kuwa makini kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu.
Kwa sababu kuna vita nyingine ukiingia kupigana utagharimika. Kuna vitu utapoteza katika kupigana. Hakuna vita ambayo haita, yani hata ukipigana, hata kule kwenye boxing unaweza kukuta mtu amepigana, ameshinda, lakini ana nundu kwenye jicho, mdomo umevimba. Mmewahi kuona watu wanapigana boxing? Kuna vita, kuwa makini, msikilize Roho Mtakatifu. Japo kuna vita za kupigana, lakini kuna vita, kuwa makini, msikilize Roho Mtakatifu. Kuna nyingine ikija, Roho Mtakatifu atakwambia leo usiku amka saa 6, beba filimbi yako, nenda kanisani kakesha, anza kusifu kuanzia saa 6 mpaka saa 12 asubuhi. Na wewe unaweza ukawa uelewe. Mambo ya Mungu hayahitaji uelewe, yanahitaji utii. Ukifanya kwa utii na kwa imani umepata matokeo. Hayahitaji uelewe sana, hayahitaji Mungu akuelezee sana. Inahitaji wewe kusikia na kufanyia kazi. Na ilipokuwa usiku wa manane, baada ya muujiza kusikika umefanyika, wale watu walipokuwa wamefungwa kule gerezani wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu na kumwabudu Mungu. Jambo la tatu ambalo linavuta vita, la kwanza nimekuambia ni hatima, la pili nimekuambia ni nini? Kupakwa nini? Kupakwa nini? Kupakwa nini? Jambo la tatu linalovuta vita ni mafanikio yote utakayokuwa nayo au hatua yote utakayopiga. Kila hatua utakayopiga inavuta aina fulani ya vita. Every new step that you are going to take, automatically it is attracting some kinds of battles. Kila hatua utakayopiga huwa inavuta aina fulani ya vita. Na lazima uwe makini, kwa sababu hiyo vita inayokuja kwenye kila hatua unayopiga, lengo lake ni kukunyang'anya hayo matokeo ulionayo. Ufunuo 13 mstari wa kwanza anasema palitokea mwanamke mmoja. Sikiliza sifa za huyu mwanamke. Na hapa ninawaombea wanawake muwe kama huyu mwanamke wa Ufunuo. Huwa mimi namuita mwanamke wa Ufunuo, the woman of revelation, the revelation woman. Ufunuo 12 mstari wa kwanza anasema na ishara ilionekana mbinguni. Huyu mwanamke wa Ufunuo ni mwanamke wa ishara, a woman of signs and wonders. Ni mwanamke wa ishara. Anasema na ishara ilionekana mbinguni. Anasema mwanamke aliyevikwa jua. Jua ni kitu kinachotawala mchana. Jua ni kitu kinachotawala mianga yote. Maana yake ni mwanamke ambaye taji aliyovaa kwenye kichwa chake ni taji inaitwa jua. Anasema naye amevikwa, anasema na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Maana yake mwezi ni ishara ya upinzani na maadui. Amefanikiwa kuwaweka maadui zake chini yake. Ni mwanamke ambaye anatembea juu ya adui zake. Sio anatembea pamoja na adui zake, anatembea juu ya. Na hapa napongelea pia mwanamke, naongelea kanisa. Ishara. Alafu anasema mwezi ulikuwa chini ya miguu yake na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Ni mwanamke ambaye kama ukimpeleka kwa jambo lolote ni mshindi. Ili mtu apewe taji lazima ashinde. Ni mwanamke mshindi kwenye kila jambo. Ana taji na nyota 12. Jeshini kule wao wanaongezeka nyota. Kadri unavyozidi kwenda wanaongezeka nyota. Na nyota zipo za aina mbalimbali. Huyu mwanamke ni yani ukikutana naye ukaanza kushindana naye umeshindwa. Ukianza vita naye umeshindwa. In fact kila vita unayompiga wewe utakuwa unampigana naye vita, yeye anaitumia hiyo vita kuongeza nyota. Bwana asifiwe sana. Wapo wanawake hapa? Wapo wanawake hapa? Hebu nisikie wakisema imeni ya nguvu. Amina ya pili ya nguvu. Na vigelegele tena. Sasa wanaume wameona wivu sasa. Si nilikwambia mafanikio yana vita eh? Wanaume wameona wivu, vita imeanza tayari. Tukiwa hapa hapa kwenye mkesha. Sasa hivi hawaniangalii wote, wanaangalia chini. Bwana asifiwe sana. Mafanikio yoyote yanavuta vita. Kuna watu unaweza kuhisi uko nao pamoja ni mpaka umefanikiwa. Anasema huyu mwanamke na aya, twende mstari unaofuata. Huyu mwanamke pia ni mwanamke mwenye kitu, ana maono yake. Ana jambo anataka kulizaa. Ni mwanamke ambaye ana kitu anataka kukileta kwenye dunia yake. Ni mwanamke wa maongezeko. Sio tasa. Ni mwanamke wa maongezeko. Anasema naye alikuwa na mimba. Anasema akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Mstari wa 3. Wanawake wa aina hii pia, wanawake wa aina hii pia mbele yao adui wengine wanawasubiria. Anasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, ishara nyingine, na tazama joka kubwa jekundu. Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Twende mstari unaofuata. Anasema na mkia wake wa kokota theluthi ya nyota za mbinguni. Alafu anasema na kuziangusha katika nchi. Shetani alifanikiwa kuangusha hizo nyota zingine, akufanikiwa kumwangusha mwanamke. Kwa sababu mwanamke naye anaonekana ana taji, ni mshindi. Upinzani wote yeye ameweka chini ya miguu yake. Adui zake wako chini ya miguu yake. Humwambii chochote.
Tunategemea mwanamke akiwa na mimba anakaribia kuzaa, atakuwa kuna namna atakuwa amechoka choka, amelegea, ila sio huyu na sio wewe kwa jina la Yesu. Nasema na sio wewe kwa jina la Yesu. Utakuwa na maono na utakuwa muombaji katika jina la Yesu. Utakuwa na kitu, utakuwa na fedha na utakuwa na Mungu katika jina la Yesu. Utakuwa na ndoa na utakuwa na maombi katika jina la Yesu. Shetani hatachukua hiki akunyang'anye kingine katika jina la Yesu. Na kila utakaloliendea utashinda katika jina la Yesu. Yoyote atakayeshindanisha na wewe lengo, Bwana atatumia hiyo njia kukupa ushindi katika jina la Yesu. Nasema Mungu atumie njia kukupa ushindi katika jina la Yesu. Unaposema amen hatunongezi mahubiri, unakubali na kusema hicho kitu kije kwenye maisha yako. Unakubali na kusema hicho kitu kitokee kwenye maisha yako. Yoyote atakayeshindana na wewe, Mungu atumie hiyo vita kukuongezea nyota katika jina la Yesu. Kukuongezea taji katika jina la Yesu. Kukuongezea ushindi katika jina la Yesu. Kulikuza jina lako katika jina la Yesu. Shetani ninavyoona hapa, shetani alikuwa amemshinda huyu mwanamke, akahamishia vita kwenye uzao wake. Kwa sababu alikaa mbele ya huyu mwanamke. Tunategemea mwanamke akiwa na mimba awe amechoka choka, hawezi kupigana. Na inaonekana kama vile mama yuko, lakini mama amemudu shetani, amemsikilia chini ya miguu yake. Na kuombea katika jina la Yesu, kuanzia usiku wa leo, kama kulikuwa kuna nguvu yote ya giza inayoshindana na wewe kwenye eneo lolote lile, kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye ndoa, hilo jambo naliweka chini ya miguu yako katika jina la Yesu. Naliweka chini ya miguu yako katika jina la Yesu. Hebu sema na kanyaga, na kanyaga. Simama kabisa, kanyaga, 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 kanyaga kwa jina la Yesu. Kama ilikuwa ni magonjwa, kanyaga. Kama ilikuwa ni umaskini, kanyaga. Kama ilikuwa ni nguvu ya kifamilia, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu. Naweka kila upinzani chini ya miguu yako. Naliweka kila joka chini ya miguu yako. Naweka kila uchawi chini ya miguu yako. Warumi 16 ule mstari wa 20 anasema yule shetani amesetwa chini ya miguu yetu, na mseta na mseta katika jina la Yesu. Adui yoyote wa afya yako na mseta chini ya miguu yako. Adui yoyote wa ndoa yako na mseta chini ya miguu yako. Adui yoyote wa hatima yako na mseta chini ya miguu yako. Hebu sema na mkanyaga. Sema tena na kanyaga. Kwa sauti na kanyaga katika jina la Yesu. Na ndivyo ilivyo. Wazungukie watu watano, waambie tumekanyaga. Mwambie hiyo imeisha. Mwambie imeisha hiyo. Mwambie imeisha hiyo. Na wewe ukikanyaga huwa ni lile jiwe linalosaga tikitiki. Ukikanyaga unasaga tikitiki. Wanaokujia kwa uchawi tumewasaga tikitiki katika jina la Yesu. Wanaokujia kwa uganga tumewasaga tikitiki katika jina la Yesu. Wowote wanaotumia maneno yao ya kipepo, wanaokutolea unabii wa kipepo kwenye ufalme wa giza, tumewasaga tikitiki katika jina la Yesu. Wapigwe. Na imekuwa katika jina la Yesu. Kaa tena. Warumi 16:20 anasema naye Mungu wa amani. Mungu ni wa amani, lakini amemseta shetani chini ya miguu yetu. Anasema naye Mungu wa amani atamseta. Hilo neno atamseta lilikuwa linasubiria kufunuliwa kwa Yesu. Anasema atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Huu ni mwezi wetu wa upesi na kwa wepesi. Tunawaseta upesi. Tanzania wanaachilia biashara katika jina la Yesu. Wanaachilia siasa katika jina la Yesu. Wanaachilia uchumi katika jina la Yesu. Tumewaseta kwa jina la Yesu. Unapoenda popote, watu wakijinua kinyume na wewe watakuwa wanapigana chini yako katika jina la Yesu. Rudi kwa yule mwanamke wa Ufunuo. Anasema shetani akawa amekaa mbele ya yule mwanamke ili azaapo amle yule mtoto atakayezaliwa. Maana yake kuna vita zinakujia kwa sababu ya kitu fulani ambacho unataka kukizaa, kwa sababu ya mafanikio fulani ambayo unataka kuyaendea. Na sikiliza, haya mafanikio yangebadilisha nini kwa huyu mwanamke? Cha kwanza, yangekuwa yamemuongeza, angekuwa yuko peke yake tena. Anasema mmoja atapiga 1000, wawili watapiga 10,000. Maana yake hata nguvu yake ya kupigana na kushinda vita zake ilikuwa inaenda kuongezeka kupitia uzao wake. Lakini cha pili, jina linabadilika au uzito unaongezeka rohoni. Hataitwa tena mke wa fulani, ataitwa mama fulani. Maana yake anaonekana sio tasa. Kuna aibu inaondoka. Shetani amekaa mbele ya huyo mtoto, anasema naye, rudi mstari wa 4. Anasema na mkia wake wa kokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Anasema na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili azaapo amle yule mtoto. Maana yake alikuwa anasubiria akipiga hatua fulani awe anakula. Na haiwezekani kwa sababu tumeshamaliza katika jina la Yesu. Tumeshamwangusha katika jina la Yesu.
Haleluya.